Hapa nilifanya hivi. Mwingine atakuja atasema kwamba hujui kuchekesha, sijui nini. Mimi sikasiriki na sikasiriki kwa sababu si kila mtu ataweza kuchekesha dunia nzima. Mimi naweza wewe nisikuchekeshe, ila mwingine akacheka. Wewe unaweza ukacheka, mwingine asicheke.
Mwingine asicheke.
Maisha yana matokeo mawili, kukubaliwa au kukataliwa, na huwezi kukubaliwa na wote, pia huwezi kukataliwa na wote. Tuongelee kuhusu mtoko wa Pasaka, tuachane na mambo yangu kwanza.
Basi tumalizie hilo basi na mambo yako afu tuingie kwenye ili ni la mwisho.
Mambo yako achana nayo.
Yani akitokea mtu au unasema managers wako tofauti tofauti, kuna vikundi vingi vya sanaa, akataka kwamba bana, mimi saizi nataka wewe unaigiza series 2. Mfanye kazi kwenye series 2, uko tayari?
Mimi cha kwanza siwezi kuendeshwa na mtu kwenye sanaa yangu hata siku moja, na ndio maana hata wakati naanza sanaa nilianza mwenyewe, sawa. Na hata napofanya kazi zangu za userious nafanya kazi zangu mwenyewe. Mtu aniite kwenye kazi yake tufanye kazi, nimalize project yake, mimi niendelee na mambo yangu na yeye aendelee na mambo yake. Mambo ya kusimamiwa kwamba inabidi ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, hapana, hiyo siwezi. Yaani huwezi kunipangia masharti ikiwa mimi mwenyewe ninajua ndoto yangu ni nini. Twende kwenye swala la mtoko wa Pasaka, tuachane na mambo.